Wa ziwani magolo wale, ndio hiyo ndio jina, lakini it was not famous kwa wale ambao tumekulia nao ndio wanalifahamu tu. Shukran.
Naam, shukran sana, shukran sana. Tumejenga nini hino sasa hivi ya kukujua zaidi, na alhamdulillah ni uzuri kabisa kwa kutufafanulia suala hilo. Suala jingine linakuja hapa, katika udogo wako ulipokuwa, manake mimi nakumbuka kukuona ulikuwa ni center forward wewe, crusher pale. Sasa katika udogo wako na kuenukia kwako, ni mchezaji gani au wachezaji gani waliokuvutia ukawa unawapenda uchezaji wao? Ikiwa ni nazungumzia wachezaji uliowaona kwa macho, sio wa TV. Wale wa TV ikiwa utajibu baadaye sawa, lakini mimi nataka pale Mombasa, wachezaji gani wazee generation iliyokutangulia ulikuwa ukiupenda mpira wao na ukavutiwa wakawa ni kielelezo kwako wewe? Tafadhali bwana.
Shukran. Kwa ukweli nilipokuwa mdogo tukienda stadium sisi na wazee wetu, sababu wazee wetu walikuwa wanapenda mpira, mimi nikienda stadium nilikuwa nashika mkono na babangu. Nikienda stadium wakati huo, mimi mchezaji ambaye nilikuwa nikimadmire sana ilikuwa ni Badi Ali, alikuwa kwa yeye ni striker wa Liverpool. Badi Ali nilikuwa napenda sana nikimadmire, na niliwahi pia kumuona Ali Kaju, nilikuwa mdogo sana kwa shooting power zake. Sasa hao ndio watu ambapo walikuwa kwa wananivutia, lakini Ali Kaju nilikuwa ni mdogo sana, lakini Badi Ali nimewahi kumuona kwa uzuri na nikimuona ile striking force yake ilikuwa nikimadmire sana. Baadaye nilipokuwa sasa naanza kukua, mchezaji ambaye alinifurahisha ambaye age yake si kubwa sana na yangu ilikuwa ni Shakir. Shakir alikuwa na very good shooting power, na hiyo ndio ilikuwa kwa mimi ndio pia specialist yangu. So wale ndio ilikuwa ni role model wangu kusema kweli.
Naam, pengine utupe na changamoto ulizopambana nazo katika uchezaji wako, mechi ambayo pengine ilikuwa ni mechi ambayo kwa hakika ilikuwa ni ngumu ama ilikuwa ni very interesting, hutoisahau, ni ilikuwa ilitokewa na mambo mengi ndani yake, ema uzuri ama ubaya, kwa sababu mara nyingine huwa mechi nyingine huwa utazikumbuka kwa performance nzuri na nyingine kwa performance mbaya. Waweza ukatueleza nini kuhusu kumbukumbu zako upande huo?
Wallahi, kwa kusema kweli, game ambayo sitaisahau kwa maishani mwangu ni 1982 nilipokuwa Faisal tunacheza na Gor Mahia. Hiyo game ilikuwa game tamu sana na ni was man of the match. Ilikuwa nifunge bao nyingi sana, lakini mchezaji Bobby Ogola aliniumiza begi siku hiyo. Baada ya game akanipa mkono, nilicreate a lot of chances lakini sikufunga. That was the best memory of my game 1982 Faisal against Gor Mahia. Wakati huo Gor Mahia walikuwa kuna goalkeeper Dan Odhiambo, kulikuwa kuna Bobby Ogola, kulikuwa kuna Alan Thigo. Alan Thigo ndo alitufunga siku hiyo, na ndugu yangu Ali Msaada alikuwa goalkeeper, he was the outstanding player of the game. Stadium was full to capacity. Game ilikuwa kwa tamu sana hiyo game hiyo. Wakati huo kina Odua Kubra wako hapo fullback, watu walikuwa kwa majina ya kutisha, na sisi tulikuwa wadogo, lakini tulicheza mpira mzuri sana. Game nyingine pia ni 1984 83 nilipokuwa Wanderers tukicheza na FC, wakati huo kina Masiga wako hapo, kina Noah Wanyama, Mahmoud Abbas. Hiyo game tulicheza mpira pia mzuri sana. Hizo game mbili siwezi kusahau kwa sababu game hizo mbili ulikuwa ukicheza stadium ilikuwa ikijaa paka inapasuka, na alhamdulillah we perform very well. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ndugu Shabbir, nataka utupe mawazo yako katika mfumo ambao wengi wa wachezaji wa zamani wametoa fikra zao na kuonyesha mbinu za kuweza kurudisha hadhi ya mpira katika mji wa Mombasa na vitongoji vyake, na nimevutiwa sana na fikra ambayo iliwahi kutajwa na mmoja katika viongozi ambao tulionao, akasema jambo la kwanza ni kupigania kupata viwanja, sababu watu wametapakaa katika mitaa na miji mbalimbali katika mkoa huu wa Pwani, lakini kuna uchache wa viwanja.
Sasa ili jamii yetu tuishughulishe na mambo ya mipira, na tukiambiwa kwamba jambo la kwanza tupiganie kuwe na viwanja, una mawazo gani kuhusu mbinu za kufufua viwanja? Tutavipata wapi viwanja hivi, na tutakapovipata vitatusaidia vipi? Hebu tufafanulie kitendawili hichi tupate kufaidika na mawazo yako kama administrator wa mpira.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran. Wallahi, swala la viwanja ni swala nyeti sana, sababu hii pia ilichangiwa na viongozi wetu waliokuwa katika uongozini. Wao ndio walichangia pakubwa katika hii kunyakuazi wa viwanja. Kabla sija kujibu, nitakupeleka nyuma. Makupa School kulikuwa na kiwanja, kiwanja hicho kikabadilishwa, wakajaribu kujenga mijengo hapo ndani. Kiwanja chetu cha Tomboya sisi tulikuwa tukicheza mazoezi pale, kulikuwa kwa kiwanja kiko pale, kukajengwa skuli pale, ushanielewa? So wanasiasa wengi wamechangia, badala kuenda kujenga mijengo ya kwenda juu, space ipatikane, wao wakaona afadhali kwa akili zao finyo, wakaanza kugrabu viwanja vya mipira badala vile zile ile mijengo kupandishwa juu, watoto wawe wanasoma vizuri, ardhi iko pale pale, wao wakaanza kufinya. Sasa hii kusema ukweli, Mombasa hakuna kiwanja, tusidanganyane. Pakistan pia ilikuwa kiwanja pale, kukajengwa pale, walimu wakachukua, kuna mjengo wa CDF uko pale, ground imefinywa. Tononoka ilikuwa ni viwanja viwili pale, sisi tukiwa wadogo twakumbuka. Sasa kimefinywa kiwanja chenye pia kimeharibu sasa, hata kichezeki kimemwagwa mawe. Mbaraki zamani tukicheza, sasa pale Mbaraki kimechakuliwa pia kile na Mombasa Sports Club, ile kiwanja ilikuwa kwa pale. Shimanzi tulikuwa tukicheza mpira, Shimanzi imechukuliwa. Unaona? So tukizungumza mambo ya viwanja tusahau swala la viwanja, tusahau. Kiwanja kilichobakia sasa ni kile cha Ziwani Ground ambacho sisi tunapigania, kile ni wakfu watoto wa Majengo, kilitolewa na Haji Adam toka wakati wa Brazil, Botafogo, Majengo Heroes, Liberty Heroes, ikaja Doli, ikaja sasa Ziwani Youth wamecheza pale. Lakini sasa pale kuna problem ya drainage, tunaenda mbio, tunashukuru county wanajaribu kutusaidiana nao, lakini bado. So kwa sasa kusema ukweli, shida tulionao pia ni shida ya watu kuwa wamehama, sababu sasa hivi ukiangalia Mombasa, wanati wengi wa Mombasa wametoka, wako Likoni, wako Kisauni, wako Kilifi, kulingana na hali ya maisha. Nyumba zao wengi wameuza, wengi wameuza, wametoka, waliokuja wengi ni wageni. Unaona, hiyo ni changamoto kubwa pia kwa watu wako nje ya miji. Watu wengi hawako kwenye miji, watu wako Mtwapa, watu wako Likoni, watu wako Mtongwe, watu wako Kilifi, watu wako Bamburi, Kisauni. Unaona, sasa mjini kwenyewe kumebaki watu wachache na viwanja hakuna. Hilo ni swali ambalo ni gumu sana. Na tukiongezea pia sasa mpira, football imekuwa very expensive, kwa sababu sasa ukiangalia hizi turf zinazowekwa hizi unalipa shilingi 3,000 kwa gemu, shilingi 4,000. Watu wetu wataweza wapi? So unakuta wale wageni ambao wamekuja, ndugu zetu kutoka nje, wamekuja kuishi na watoto wao hapa, wao ndio they can afford to play on these grounds, na hizi hazita promote football, zitaua football, sababu ni seven aside. Seven aside ni mpira wa kujifurahisha, sio football ya kuendeleza. Hakuna mazoezi pale yanatendeka, ni watu waje wa warm up wacheze mpira, na sasa hiyo ndo trend iko ya vijana wetu. Alhamdulillah, tunashukuru tumepata chairman mzuri Mombasa sub branch Alamin, ambapo yeye ndio chairman wa Serani pale ground, amejaribu ground ile saidi achezeka mpira, so tumpe support yeye tuangalie, lakini shida iko ni kubwa kuwa hakuna viwanja, tukubali. Na tukisema tunaenda nje ya mji pia hakuna solution, ni kuwa watu wakae chini, sheria ifuate mkondo wake, zile ardhi zilizonyakuliwa zirudi kwa community, na hapo pengine solution itapatikana.
Naam, shukran sana brother Shabbir. Wallahi bila ya usaidizi wenu haswa wewe zaidi pia pale hatungefika huko juu, na inshallah tutafika juu zaidi pamoja, tukiweka mikono yetu pamoja sote, na hakika tutafanya achievement nzuri. Jazakallah khair kwa mchango wako bwana, asante.
Wallahi sisi tunashukuru kwa sababu mwanzo sisi family kuwa tunacheza mpira ni kwa sababu sisi Zetu zote zilikuwa ziko Ziwani pale, zimeshikana na kiwanja cha Ziwani ground, na alhamdulillah wazee wetu walikuwa wanapenda mpira, ingawa wao kucheza, lakini wakawa wanatuchukua toka wadogo kwenda Mikononi Stadium, wakahakikisha sisi tunaenda kiwanjani pale kucheza, kwa sababu mazingira pale majengo yalikuwa kidogo matata matata, so wazee wakatufanya sana tuende katika mpira. So alhamdulillah sisi tumekulia katika mpira. Na ndugu yangu mkubwa mwanzo Hussein Tarino, yeye alikuwa kwa mchezaji mzuri, ndio mkubwa wetu. Alafu akawatwa na ndugu yangu mwingine Babnun, ambao yeye ni alicheza mpira pia Majengoheroes, lakini baadaye yeye ndo alishika sana katika promotion of football katika Mombasa. Yeye ndo alifungua timu ya Dol, yeye ndo amefanya tournament za youth nyingi sana Mombasa, akishirikiana na kina Hantush. Tournament nyingi alikuwa akizisponsor yeye, na yeye ndo founder wa Dol. Alafu kawa pia na ndugu yangu mwingine mdogo wangu ambaye ni Asgarali, alichezea Hotspurs, alichezea mpaka Gor Mahia. Alafu ndo Basgar, kuna mwingine ni Alibai, alikuwa goalkeeper Wanderers, akacheza Bandari. Alafu kuna Jamalo ambaye alicheza timu ya Bandari, timu ya Mumia Sugar, akacheza professional football pia Oman. Alafu kukawa na wengine kina Abduli ambao walicheza mpira mdogo, marehemu Anwari pia mpira lakini sio sana. So tunashukuru kwa kuna Munawar pia aliwahi kucheza kidogo pia akawacha. So hiyo ni katika mlango wetu wote tulikuwa alhamdulillah, kwa sababu kiwanja kilikuwa katika uso wetu, na hiyo ndio ikatufanya sisi tupende mpira na tucheze mpira, na yote haya tulikuwa kwa very discipline. Tulikulia mazingira ya majengo, lakini tulikuwa very discipline. Hakuna kuvuta sigara, hakuna mabomu, hakuna mairungi, hakuna nini. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Kwa ufupi hiyo ndio historia yetu.
Naam, nikishikanisha na suala hilo tu, sio mbali na hapo, ni kwamba je, generation inayokuja katika familia yenu mnao vijana ambao chipukizi mnaowaangalia kwamba huenda wakainukia vizuri au pengine bado umri wao ni mdogo? Hebu tupe kidogo tupate faida zaidi.
Kusema kweli kwa sasa mpira ni mgumu hapa kwetu kwa mazingira, kwa sababu viwanja hakuna. Ground ile ya Ziwani sasa ni mwaka wa pili haichezeki, imejaa drainage, kiwanja kibovu, so watoto hawana time ya kucheza mpira. Wallahi kuna big challenge, very big challenge. Na system of education sasa hii ni mbaya, watoto hawana time ya kucheza mpira. Unatoka alfajiri wakija usiku madrasa, unacheza mpira only during the weekend, tena waende katika hizi ground ambazo ni artificial turf hizi. Wallahi the truth, sioni future kubwa kwa upande wa mpira kwa watoto wanaokuja wadogo, sababu time hakuna, ni time mbaya, time is very short kulingana na structure education na viwanja hakuna. Na unajua sasa hii wazazi hawawezi kurisk watoto wao waende mahali ambapo hawajui. Kwa mfano hapa town kiwanja viko wapi? Hakuna mahali kuna viwanja. Ni mitihani mikubwa sana, mitihani mikubwa sana.
Na Mungu akubariki ndugu Shabbir kwa mchango wako mzuri sana, mchango ambao tunatarajia manufaa mengi yatakuja kutokana na yale uliotuangazia, na tunamuomba Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri na akubarikie katika muda wako. Kwa kutumalizia kipindi chetu hichi cha leo, naomba utupe mwangaza wa tunakoelekea na hatua tuliyochukua ya kuanza kuandika historia na umuhimu wa wachezaji ama mashabiki kujitokeza na kuunga mkono jambo hili. Naomba utujumlishie hayo yote kwa pamoja tupate kumaliza mahojiano yetu haya. Uwanja ni wako ndugu Shabbir.
Wallahi mwanzo nataka kumshukuru Allah na pia nataka kushukuru na wewe kwa hii kazi unaoifanya, ni kazi nzuri sana. Kitu muhimu sasa ni kutangaza data, kucompile hizo zote. Mwenyezi Mungu akuwezeshe utengeze kitabu iwe ni kumbukumbu ndicho, kama pale Serani pale ground ile ndio ground ya Waislamu, iwekwe kwenye library, maktaba za Waislamu ziwekwe, watoto wajue history, sababu hatuna history sisi sasa ambao ya wazamani.
Leo kuna wachezaji wengi walipitia zamani kwetu, hakuna watu wanaojua, watu hawajui kama Faisal 1965 walichukua National League, kuna record. Sasa hii tuna mitandao, tuna media. So kitu ambacho naomba, hii kazi unaifanya ni nzuri na hii italeta natija. Na kwa sasa pia federation iko katika mikono mizuri ya Alamin na Mohamed Hussein pia amechukua Muislamu mwenzetu, na yule ni mtu ana very good connection na corporate companies nyingi na zitampa support na serikali pia inamsupport. So mwelekeo utakuwa mzuri na the future is very bright. Sababu juzi tulikuwa na mkutano pia, stakeholders wote walifika na watu wote wana hamu ya mpira. Kusema kweli, watu wana hamu ya mpira na watoto pia wanajitolea, ingawa wanakaa mbali, Magongo, Changamwe, lakini hivyo hivyo wanajitolea. Watoto wanapenda mpira. So mimi nakushukuru wewe na timu yako, fanya hii kazi vizuri, umeunganisha watu katika group, watu walikuwa hawajaonana siku nyingi, wote wamekuja pamoja, ni mwelekeo mzuri. Kitu naomba tu tuachane na siasa katika grupu, mambo ya kura, mambo ya nini, si tu focus na kitu kimoja, tu focus only on the issue of football. Issue ya politics to keep aside, na hiyo ndo tutaendelea na tuwe na constructive criticism, sio criticism za kuangushana. Nakutakia kila kheri na uwe na subra. Ni kazi ngumu, utalaumiwa, utapigwa vita, utaelezwa maneno, lakini wewe endelea hivyo hivyo na Allah atakuhifadhi, na sisi tuko nyuma yako.
Shukran sana Brother Shabir, na inshallah Mwenyezi Mungu na wewe akujalie kila la kheri, kila dua ulioniombea Mwenyezi Mungu na wewe pia akujalie zaidi inshallah. Nakutakia kila la kheri na inshallah tanishughulikie hii interview nzuri sana, na unajua ziko nyingi na wahoji watu wengi bado, lakini inshallah nitaifanyia bidii tuitoe inshallah katika mitandao. Kwa hivyo pekua pekua zaidi mapicha picha na nini si mbaya, hata kama una passport size moja ile ya mwanzo nzuri pia ile, ikiwa utapata passport size picture moja na nyingine nyingine basi. Lakini so far ziko na uko mahali kwingi mashallah katika Wanderers ambazo picha ulizopiga piga zile. Shukran sana. To keep in touch bwana, tujuliane juliane angalau hali pia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.